Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Exclusive? Cha kufanya ni kuendelea kuitazama Bongo Exclusive, na siku ya leo Bongo Exclusive iko katika chocho fulani hivi, mitaa mitaa fulani tumeamua kuibuka hapa, na kama vile ambavyo kipindi kinaitwa Bongo Exclusive, basi tunafanya exclusive ambazo wewe huwa utarajia, alafu sisi tunakuletea hapa kwenye TV yako au simu yako ambayo wewe unaitazama Bongo Exclusive kwa kupitia YouTube channel yetu. Leo tuko na of course artist ambaye huenda watu wengi sana watakuwa wamemmiss sana kwa sababu muda mrefu kidogo alikuwa kama amemute hivi, yani kama anakuja afu anakataa. So leo tukaona so case kisela tu tuibuke katika mitaa na tukamtafuta bwana Beka Title, na kuna vitu vingi sana ambavyo tutaenda kuzungumza na Beka Title hapa, na najua kabisa wewe mwenyewe unaitazama sasa hivi Bongo Exclusive utakuwa na maswali mengi sana kujiuliza juu ya Beka Title. Mimi huwa napenda kumuita chorus killer kwa sababu amefanya chorus nyingi sana, alafu nyimbo nyingi sana ambazo amefanya chorus, amefanya unyama mwingi sana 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 sana. Huwa nakubali sana unyama ambao anaofanya kupitia chorus. Cha kufanya hakikisha kuwa haukosi kuitazama Bongo Exclusive kupitia Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Tunatumia Bongo Exclusive. Fanya kama una subscribe kupitia YouTube channel yetu, utakuwa unatisha zaidi. Mimi naitwa Musa_the baddest presenter, niko na mwanangu hapa
Mimi wananiita Precious Minor.
Precious Minor. Leo tuko na Beka Title na nafikiri ni moja kati ya interview ambayo nilikusurprise pia.
Sana sana.
Sifikiri kama nilikuambia mapema tunaenda kupiga interview na Beka Title. Imekuwa surprise sana. Umemwona yani the moment tumefika tu mtaani pale pap, baada ya kushuka kwenye gari ukamwona Beka Title. Kitu ambacho kimekujia kwenye akili yako ni nini kwa haraka?
Of course ulivyoniambia tunaenda kuonana na Beka Title, alafu the moment tunafika nikamuona. Ni msanii ambaye of course ninazifahamu nyimbo zake baadhi, nimeziona kazi nzuri amefanya.
Yes, back in yeah.
So nilitegemea vitu vizuri kutoka kwake.
We pia mtazamaji, kama Precious alitegemea vitu vizuri kutoka kwa Beka Title, I hope kabisa wewe pia utakuwa unatamani kusikiliza vitu ambavyo si tutamuuliza hapa Beka Title. Beka Title, mzee wangu, inakuwaje?
Yeah. Bwana, nashukuru Mungu.
Bana Beka Title, kipindi miaka mitatu minne mitano nyuma hapa, kipindi cha uhai wa BOB, sikubahatika kufanya interview yoyote na wewe, hatukuwahi kukutana kwenye harakati na nini, lakini nowadays tumepata time, tumepata nafasi pia kukutana na wewe. Mimi nina mengi sana kwako. Cha kwanza ambacho natamani kujua Beka Title, inakuwaje kwenye chorus? Yaani ukipewa collab mzee huwa ni mnyama sana, unafanya unyama mwingi sana tofauti na ukifanya ngoma zako mwenyewe.
Unajua watu waga wanasemaga, oh, ukifanya ngoma zako mwenyewe unakuwa ujue chorus ndio wimbo.
Yes.
Ushaona siku zote chorus inatakiwa iwe kali zaidi.
Yes.
Hata kwenye ngoma zangu pia waga nafanya hivyo siku zote. Sema unakuta mimi nashirikishwa sana, collab zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo sometimes afu mwenyewe na kuna kipindi nilikuwa niko kimya sababu nilikuwa sina management, nilikuwa niko kimya.
Yeah, sure.
Umeona, lakini pia namshukuru Mungu kwa kipindi hiki sasa hivi namshukuru Mungu nimepata management Stone Town Record ambayo niko na Zenji Boy, yeye anawakilisha upande wa Zanzibar na hata ngoma mpya hii nimefanya naye. Umeona, eh? Kwa hiyo najaribu kufanya vitu fulani tofauti kwa sababu watu nikikaa kimya, bwana Beka unakuwa kimya sana, sometimes collab zinakuwa nyingi.
Yeah, sure.
Kwa hata mimi mwenyewe pia mwaka huu collab pia sijapiga nyingi sana, nimezipunguza. Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa, nakubali.
Okay, sawa. Beka, tumeona ulikuwa unafanya ngoma zako mwenyewe bila management, lakini sasa hivi umepata management. Utofauti umeuonaje?
Utofauti pia umekuwa rahisi. Sio kwamba sikuwahi kuwa na management, nishawahi kuwa na management kipindi tunatoa Baikoko. Lakini nikakutana na mtu anaitwa Mashmare. Mashmare ni mtu ambaye ana studio Zanzibar na biashara tu nyingi, mjasiriamali. Kwa tukakutana, akaambia Beka kama vipi tufanye kazi, pia tuko na kina Zenji Boy, bidi tukae chini tufanye kazi. Kwa mwisho wa siku ilikuwa pia inani cost kwa sababu muziki ukiwa uko mwenyewe kuna vitu vingi huwezi kufanya ukiwa uko peke yako. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mtu ambaye anaweza akasimamia kazi zangu. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu niko chini ya Stone Town na tunafanya kazi, na kazi ambayo nimeitoa sasa hivi inaitwa Umeniacha, nimefanya na Zenji Boy. Yeah.
Beka, kabla hatujaigusia track ambayo umeitoa sasa hivi, mimi nitarudi kidogo back in the days, nataka tuizungumzie BOB. Combination ya BOB, kuwepo Beka Title, kuwepo Blue, kuwepo Nyandu na wanyama wengine ambao tunawafahamu kwenye BOB. Combination source ilitokea wapi? Nani alitengeneza ile 26 BOB ikatokea ile combination na mkaanza kufanya mziki na ikawa crew kubwa sana hapa mjini?
BOB ilikuwepo kwa sababu kingine sisi tumekuwa sehemu moja tangia wadogo, Mnyandu, Mr Blue, Gaza nani, tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo muda mwingi tulikuwa tunaonana. Na kipindi nakumbuka BOB rasmi, BOB ilikuwepo tangia 2004 na 5 huko nyuma muda mrefu. Lakini rasmi tulianza kufanya kazi 2006, ikopo yani watu wanachukulia tu kawaida ile tunafanya nini, tuko mtaani kila mtu na mambo yake. Tukakaa kimya kama miaka 2006, 7, 8, 9 na 10, miaka kama 8 hivi au 7 mbele. Baadaye kila mtu kisha anafanya kazi zake.
Kwa sasa tukajikuta kila mtu kishapata jina. Kwani tusifanye, tunakaa mtaa mmoja, kwani tusifanye kitu? Na Baisa alikuwa anatoka Tabata anakuja Kinondoni. Kwa sasa ikawa tumekaa tukatengeneza Baisa na watu wake wanafanya muziki pia, wanajua kuflow, wanajua kuimba. Tukakusanyana, tukakutana, tukafanya kazi na Mungu akabless kundi kweli likafanya vizuri, yeah. Kwa hiyo ni kitu sisi tumekuwa pamoja naweza nikasema. Kwa hiyo ule muunganiko ulikuwa rahisi kuupata. Na hamna mtu mbali katika BOB, ni watu ambao tunajuana tangia miaka karibia 20 nyuma. Muda mrefu.
Okay, sawa. Sasa tukirudi hapo kwenye BOB, BOB ilikuwepo. Ni nini kilifanya BOB kupotea au mna mpango wa kurudi BOB kama BOB au mna mpango wa kufanya kitu as a team au kwa kuwa kila mtu amepata ameshajulikana, ameshapata management yake, kwa kila mtu anakuwa kivyake au imekaaje hapo?
Watu wanajuaga BOB imevunjika. BOB ipo. Sema watu washakuwa watu wazima, watu wameoa, familia nini, sometimes inakuwa majukumu mengi. Na lengo la BOB ilikuwa kwamba watu wafanye nyimbo zijulikane, kila mtu apate kuwa famous, ili ujue unapokuwa unajulikana rahisi kufanya biashara. Yaani kufanya chochote kujiongeza ni rahisi kwa kutumia jina lako. Ndio kitu ambacho kwa kinafanyika BOB. Watu wamejitangaza, wakaonekana, wakawa maarufu, kwa kila mtu anafanya dili zake, lakini kundi lipo. Na hata siku yote tukiamua kusema tutoe nyimbo tunaweza tukatoa tukarudi, kwa sababu waga tunawasiliana na vitu vyote viko sawa. Sema majukumu tu sometimes madogo madogo ya kifamilia.
Beka, kwenye ngoma ambazo mmefanya kama BOB, kuna ngoma ya History. Nafikiri umepita chorus mule kwenye ile nyimbo. Hii ndo story, ile ngoma ya. Kuna mwana yule nimeona verse zake na shot zake kama hayupo Bongo. Yule mshikaji ni BOB member au imekuwaje?
Mshikaji alitushirikisha,
Ndio alikuwa mwenye ngoma.
anaitwa Mr. TZ. Yeye yuko Washington na sisi tupo huku. Kwa tukafanya kazi, tukashuti, tukamtumia yeye kwa sababu yeye alifanya kule, akashuti akatutumia sisi. Sisi tukaangalia tukasema abi tushuti hivi, kashuti material gani, kamera na ukubwa gani, unajua madirector wenyewe na mambo yao, wanajua kamera si nini. Kwa hiyo tukashuti, tukaunga vipande, tukamrudishia mwenyewe ndo akaitoa.
Sawa. Zenji Boy. Sio unanikumbuka mzee wangu? Mambo vipi kaka? Uko poa? Zenji, nimesikia kazi zako nyingi sana Zenji Boy, na nakumbuka interview ya kwanza kipindi tunafanya interview Zenji, kuna kazi pia ilikuwepo. Interview ya kwanza kabisa tulikuwa tunafanya kijiweni, nakumbuka Sibuka TV, kuna kazi ilikuwepo pia. Nimepata nafasi ya kuisikiliza nyimbo yenu mpya. Changamoto ya kufanya kazi na Beka Title ikoje, iko wapi? Yani the moment unaambiwa unafanya kazi na Beka Title, ukali wa Beka uko wapi? Yani unyama wake kwenye kuandika, mko zenu studio, mko booth, jamaa akiingia booth akipiga ni one take au ni aje? Yani nipe changamoto ambazo umeziona kwa Beka Title ukaona da jamaa na unyama wa hatari sana.
Mimi naona yeah, Beka Title ni moja kati ya melodic artist ambaye si msumbufu, maana akiwa studio ni mtu ambaye anaweza kupiga one take na ikawa ni very clear. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kufanya naye kwa sababu nimekuta tuna share ideas, lakini pia vile vile uwezo wake na uzoefu wake kwenye game. Yeah, kwa hiyo tumeamua kufanya, tumefanya ngoma moja, tukafanya ya pili, ikawa yani very quick, yani kwamba tulikuwa tunahitaji kufanya vitu zaidi. Maana tukahisi kama tuna chemistry fulani ambayo tunaweza tukafanya vitu. Kwa hiyo nadhani watu watarajie kupata EP kabisa baada ya hii ngoma ambayo tumefanya, tumetoa, lakini kuna na ngoma nyingine ambazo zitafuata kama EP. Yeah.
Zenji, last time kukutafuta Zenji, mara mwisho kukutafuta niliambiwa umeenda Zanzibar. Zanzibar ni kwa sababu nyumbani au harakati zako nyingi za Zanzibar ni kwa sababu ya harakati za kimziki?
Zanzibar ni nyumbani kwa kweli, nimezaliwa Zanzibar na ndo naishi huko, nafanya maisha yangu kabisa, lakini Dar es Salaam nakuja mara kwa mara kwa sababu hapana umbali mkubwa sana na kufanya movement, lakini sio nakuwa nakuja time by time, tegemea na movement ambazo na mahitaji inahitajika za Dar es Salaam kufanya kitu gani, mimi nahitaji kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nadhani ni hivyo ndivyo navyofanya, lakini naishi Zanzibar.
Sawa. Zenji, tuambie kati ya Zanzibar na huku bara. Bara wasanii wa bara wamekuwa wakali sana kuliko wasanii wa Zanzibar. Hivi Lulu Diva ni mtu wa Zanzibar au ni mtu wa bara yule?
Lulu nadhani ni
Sikia kama ni Zanzibar fulani hivi.
sijafahamu, lakini sifahamu kama yeye ni wa Zanzibar.
Sawa, nyinyi watu wa Zanzibar bana mlikuwa mna unyama wenu zamani sana huko, tunawazungumzia kina nani hawa jamaa, kina Sultani back in the days huko mlikuwa mna unyama sana, yes, Offset Trick. Lakini sasa hivi mzee mmekuwa zi kabisa. Yaani ndo kwanza nakusikia Zenji unarudi tena unafanya combination na ladha fulani kutoka bara. Inakuwaje kwa nyinyi wasanii wa Zenji mme drop kiasi hicho?
Mimi siamini katika kudrop. Ni watu wapo na wanafanya kazi na kuna wasanii wengi ambao Dar es Salaam bado hawafahamiki huku, lakini kule sisi tunajua ni wakali sana na wanafanya vizuri tu. Kwa hiyo nadhani ni ile transition, kuna daraja fulani lilikuwa limekatika kati ya hizi mainstream za sehemu mbili ya Zanzibar na Dar es Salaam. Manake it means like ukiwa unataka kuwa famous lazima move uje huko Dar es Salaam ufanye nini media tour, lakini kule nako kuna mainstream, kuna media, mnaelewa, na kuna rotation ambayo wasanii ambao wanapata labda ile miss niende wapi, sio kila.
Okay, sawa. Bwana Zenji Boy, umesema kule Zanzibar kuna wasanii wengi wakali sana. Sasa uliona nini kwa Beka Title mpaka ukawaacha wale wakali wa kule ukaamua uvuke uje huku Dar es Salaam ukakutana na Beka Title na mkaanza kufanya kazi?
Naona kimsingi ni kwamba sisi Zanzibar na Tanganyika ni nchi moja kwa namna ya Tanzania. Kwa maana kule nyumbani mimi nimezaliwa kule, nimeshafanya kazi nyingi na wasanii wa nyumbani na ni wakali, lakini vile vile huku kuna ndugu zetu ambao na kina Beka Title, umeelewa, ambao tunataka kufanya nao. Nimeshafanya collab nyingi kama G nako, nimefanya collab na wasanii wengine tofauti kama PDMC. Ni kwa sababu ya kuchanganya sasa, tuone kwamba sasa yani sio nataka jaribu kuelezea kitu gani, lakini ni kwamba imebidi tufanye na kina Beka Title, ni wasanii wakubwa pia, na katika hiyo kufanya collaboration ni kutanua wigo kwa mashabiki zetu. Beka anahitaji mashabiki wa Zanzibar, mimi nahitaji mashabiki wa Dar es Salaam, Tanga, labda na sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima tu exchange tuweze kukuza sasa industry yetu hii ya Bongo Flava kama Zanzibar na Dar.
Sawa. Beka Title, mimi nirudi kwako mzee wangu. Kwa muda mchache sana ambao ulikuwa umedrop, ulikuwa town, it's okay, lakini tukizungumzia kwenye utoaji wa kazi kama ulikuwa umedrop, unaona mziki vile ambapo upo kwenye engo ya sasa hivi. Mziki sasa hivi umekuwa tengeneza tukio, yani tengeneza nyimbo, tengeneza kiki, njoo mjini, tengeneza nyimbo, tengeneza kiki, njoo mjini. Beka Title, toka nikujue sije kusikia ukiwa na kiki yoyote yoyote yoyote. Hii umejipangaje sasa kwenye hii industry the way ilivyo, hawa watoto siku hizi wanavyoipeleka, wewe umejipangaje?
Mimi kwanza katika maisha yangu, maisha ya kiki mimi waga sipendagi. Yaani mimi ndio nilivyo kabisa siku zote. Na ukisikia kitu kimetokea either kina ukweli au kitakuwa kina uongo. Isha kutokeaga mambo ya kiki kiki hizi uhedi sio nini nini. Mwanamke anasema na mimba sio nini, vitu fulani hivi kwa vya uongo. Yaani mtu mwanamke atakutotoa nyimbo yake akatafuta kiki za hivyo. Nilimpigia simu nikamuelekeza, nikamwambia umenigombanisha na familia yangu. Kwa vitu kama vile nakuwa kuna vyo makini. Pia kingine, sitegemei sana kiki kwenye muziki. Mimi naamini ufanye kazi nzuri, utoe ngoma kali. Yaani mimi ninavyoamini kwamba kiki labda nikutane nayo ije kwangu miguuni kama hapa, lakini mimi siwezi kuitengeneza. Yaani kukaa naanza kufikiria kiki. Mimi naamini nafanya muziki mzuri, tufanye promotion. Ndio maana sasa hivi niko na Stone Town kwa sababu maisha akaona kabisa bwana Beka usha move kwa unahitaji tuku support kidogo, na huko kuna kina Zenji Boy, wapo kina Brain Boy kule, wapo wasanii wengi Zanzibar. Kwa hiyo tukasema ngoja tutoe hii iende na zingine zifuate, afu kuna vitu vingi pia vinakuja kama hivyo, kuna EP inakuja, nafikiri ndani ya mwaka huu kila kitu kitakuwa poa, lakini siamini sana kwenye kiki. Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Wengine wanapenda hivyo vitu, ndio vitu vyao. Lakini mimi yani mara chache sana inatokea, siuaga sifikiri sana.
Sawa, Beka, wacheza draft wanasema huwezi kuona mchezo ukiwa ndani ya mchezo. Wewe ulikaa nje ya mchezo kidogo. Game ina lose wapi kwa sasa hivi?
Game mimi naona kwanza, yani kwanza tunasema ya sio ina rules. Tumejitahidi sana. Mziki umeenda mbali na mziki wetu unasikika sasa hivi all over the world, sehemu zote. Umeona kitu ambacho kidogo tu ambacho nakitaka sasa hivi kwa wasanii wote sisi, tupeane support, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Wenzetu wa Nigeria wale hawanaga sana shobo shobo za kuja kwetu huku mara kwa mara, hata kushuti huku hawajaji. Umeona, kwa vile vitu sometimes inabidi vipungue kidogo, tutangaze kwetu, tufanye vitu vyetu. Unajua tunavyofanya mziki wetu sisi sawa, kufanya collab na wasanii wa nchi jirani ni kitu kizuri, kutanua wigo, lakini tuwe wazalendo, tuwe sana nyumbani kwetu, kwa sababu mimi naamini Tanzania, mimi na video nyingi sana nimefanya Bongo. Alafu kuna sehemu nyingi kuna watu hawajatembea, ukiziona unaweza kusema hii sio Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwe wazalendo ili mziki wetu uweze kufika mbali. Sasa hivi mziki wetu unasikilizwa duniani sehemu kibao. Kwa hiyo Mungu atabless na mimi tutafika mbali. Yeah.
Beka Title, nimeona jinsi unavyotoa nyimbo zako. Nimeona ulifanya demu na Amini. Nimeona pia umefanya Ni Wewe.
Mimi na wewe.
Mimi na Wewe ya, lakini sasa hivi nimeona pia umetoa Umeniacha. Ya. Inaonekana una base sana kwenye mapenzi. Why mapenzi?
Hamna, yani naweza nikasema imetokea tu mwanzoni wa mwaka huu, lakini kuanzia mwaka Mwishoni mwa mwaka kuanzia mwezi wa 9 10 kurudi nyuma 2020 kwa nimetoa sana bang. Ukitoa sana bang watu wanaongea unapenda sana bata, unatoa bang nini. Kwa hiyo sometimes najaribu kutengeneza ladha tofauti. Sometimes naweza kusema nataka nitoe nyimbo hii, management ikakwambia ngoja hii sikiliza tutoe kwanza hii. Kuona kwa poa basi haina shida. Vitu kama hivyo.
Lakini pia katika nyimbo yako hii ya Umeniacha ambayo umefanya na Zenji Boy, umeonekana ukiwa kwa emotion sana, unaimba yani kwa hisia sana. Vipi nyimbo ina uhusiano wowote na maisha yako halisi?
Hamna, yani idea tu ilikuja. Wafu watu wanaongea utakuwa umeachwa si nini. Nikamwambia hamna. Ile pale idea nimekaa zangu studio nikasema kwanza nikamwambia bwana Zenji vipi usipite huko. Tena nilipofika tu siku ile ile ndo tumerekodi kwa lini? Siku ile ile usiku wake.
Kwake. Sababu kwa kizazi sana.
Sasa na Zenji akaingiza verse ya kwanza tukaisikiza tukasema da hii umepita kali lakini imekuwa kama hip hop sana. Zenji akaibadilisha tena muda huo huo akapita tena.
Piga nyingine.
Kwa sababu uzuri mimi napenda mtu kwenye kuandika kama Zenji Boy huwaga na combination yao na umekaga na Pima Wenge. Ni wasanii ambao wanaweza kufanya kitu hapo hapo. Hata mimi ndo nilivyo. Mimi nikienda studio kuniambia habari za kesho namaliza shughuli hapo hapo na achana na mambo producer afanye mixing. Yeah.
Sawa. Beka kwenye ukali wako ambao uko nao na kwenye uandishi, na mimi nyimbo nyingi sana unaandikaga studio. Kitu gani ambacho kinakupaga vibe sana? Yaani kitu gani ambacho ukishakitumia unaona sasa hapa mzee tunaweza tukakaa studio mwanangu Zenji tukanyonga tukafanya balaa.
Nataka mtu atakiwa ushibe, urelax.
Ushibe urelax.
Relax, majuice kidogo pembeni. Yaani unatakiwa unajua muziki, ukitaka kufanya muziki mzuri lazima uwe mtu umerelax. Ndio kuna wengine mtu anatumia vilevi nini, lakini unatakiwa mtu sometime vilevi navyo unaweza ukavizidisha afu ukafanya kitu sio kizuri.
Haina noma.
Mtu fulani umeshiba, umerelax, una juice zako pembeni, hata kama unakunywa wine nini, lakini unapata vibe kidogo, ufanye kitu kizuri.
Haina noma. Oh, Zenji design kama Beka kanifunga hivi hataki kufunguka. Beka ana vitu gani ambavyo akitumia anakuwa na unyama sana? Yaani studio anakuambia wewe iligoma alilali mzee wangu, iligoma alilali.
Ni kama alivyokuambia mwenyewe kwamba akiwa ametafuna ameng'ata nyama nyingi za kutosha nini, maji ya kutosha, basi kesi inaisha.
Mwingi. Kula kishenzi.
Yaani ni hivyo nadhani.
Wamjanifunga au sio?
Fresh tu yani.
Beka Title, wewe kama ulivyosema ulitoka kwenye game kwanza, ukakaa pembeni ukaicheki, alafu ukarudi kivingine. Kama ulivyosema sasa hivi umeona muziki umeenda kwa kasi sana, watu wamekuja, competition imekuwa kubwa sana. Wewe umejipangaje ili kuweza kucompete na muziki jinsi unavyoenda?
Yaani mimi nimejipanga kwa sababu watu walikuwa wanaongea mwanzo, Beka unachelewa kutoa nyimbo. Kwa sasa mwaka huu Mungu akipenda tupe uzima. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. So kwa hiyo yani hapa ni back to back. Ujue raha ya muziki hutaki kumcheleweshea. Yani sisi ni yani wanakwambia ni sisi tuko dukani. Kwa takiwa tulete bidhaa watu waje kununua bidhaa. Kwa takiwa tutoe ngoma na ngoma zinakuja kama hivyo, kuna EP haifiki hata mwezi wa 10 wala ngapi katikati tu Mungu akipenda. Kuna albamu yangu itakuja, Zenji atakuja na albamu yake, lakini sasa hivi tutaanza kwanza tutatoa EP. Na hapa ninavyokuambia kuna baadhi ya video zingine tushashoot zipo tayari, kwa tunasikizia hii umeniacha kidogo, tuipe muda afu tutoe zingine.
Sawa. Tuizungumzie management Beka. Mimi naamini management kipindi inakutafuta wewe ilijua kabisa tunamtafuta msanii ambaye tayari ana fan base kubwa. Mikakati ambayo uliwekea management, kuna yani misingi yako ambayo uliiwekea management ni misingi gani mpaka wao wakaona kwa hiki sawa tunaweza tukafanya kazi sisi na wewe na kazi ikaenda? Misingi yako ilikuwa yani ugumu ambayo vipengele ulivyowekea wakasema da hiki bana kigumu, hiki rahisi, hiki legeza, basi mzee tufanye kazi. Vipengele gani ambavyo walikuja navyo afu ukaona hivi mimi vilifaa hivi tunaweza tukafanya kazi?
Vipengele vinakuwa ni vile vile, lakini mimi cha muhimu ambacho huwaga nazingatia kwenye usimamizi tu wa kazi basi, kwa sababu Stone Town imenihakikishia kwamba upande wa usimamizi wa promotion, unajua siku zote unapokuwa unafanya biashara, kwa bila promotion biashara yako pia haiwezi kuonekana. Kwa hiyo ni hicho ndo kitu muhimu ambacho mimi huwaga nakizingatia. Kwa hiyo nimehakikishiwa na uongozi wa Stone Town, na ndio maana nikasema it's okay. Lakini masuala mengine yani yao ni mambo tu ya kawaida. Yeah.
Beka, mimi siamini sana kwenye kufeli, lakini kuna baadhi ya wasanii wana management na wamepata airtime na kuna ma event mengi waliandaliwa, lakini mwisho siku wamefeli. Ni ngumu kuwa mention, lakini kuna wasanii walikuwa kwenye lebo kubwa alafu waka lose kwenye ile lebo, alafu baada ya kupoteza ile lebo wakapata tena management nyingine, na watu wengi waliongea ukitoka kwenye ile lebo unapotea. Kweli akatoka akapotea. Baada ya kupotea kuna mtu akaja akainvest tena, lakini baada ya kuinvest kama mziki umemkataa, amekuwa kama ana gundu hivi. Yaani mwisho siku anajaribu kupigana kurudi na nini, lakini mziki unakuwa kama umemkataa. Hii kwako Beka ikoje?
Mimi bwana kiukweli huwaga sifuatiliagi sana maisha ya mtu. Sijajua kila mtu anakuwa na mipango yake. Umeona, na ndio maana mimi ninapokuwa nimeenda labda na saini mkataba na kuwa siwezi kusaini muda huo huo. Lazima nikae muda mrefu, yani hata mwezi, miezi miwili, naangalia na kila siku nausoma, nakaa na watu mbalimbali washauri.
Unaangalia.
Ili unapofanya kitu umeamua mwezi mmoja, kwa sababu unapokuwa unafanya vitu watu wanawekeza pesa zao afu wewe baadaye ukaja kuzingua, lazima watu wakukasirikie, kwa sababu watu hawezi kujua wamekupangia malengo gani, wewe ufike sehemu gani. Kwa hiyo lazima tuwe makini haswa kwenye swala la mikataba na mabiashara. Yaani hapo ndo duniani kote wasanii waga wana tatizo hilo, sio Tanzania tu. Na mtu anaweza kasaini mkataba hajajua miaka mingapi, kwa sababu baba kachukuliwa nyumba kapewa gari, kwa hiyo anasaini, kumbe bana mkataba wa milele. Wewe umesaini tu. Kwa hiyo baadaye unaanza kulia, oh hivi na hivi, mambo kama unakuta kina Lil Wayne. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuwe makini sana. Yeah.
Media zimekuwa zina wasanii wake. Yaani ukienda media fulani ina wasanii wa zoni fulani, ukienda media fulani wasanii wa zoni fulani, japokuwa kitu kama imekufa nowadays, lakini bado kuna misingi, tunaona zile elements zipo. Wewe unarudi kwenye mchezo. What if imetokea media fulani na kuambia usiende kupeleka kazi zako sehemu fulani, sisi kama watu fulani tuta manage mziki wako afu utasogea. Wewe umejipanga na hii kitu, na kama ikitokea kwako nini unafanya mzee? Utakuwa msanii wa media fulani au utakuwa msanii wa Tanzania, msanii wa media zote?
Mimi msanii wa media zote. Kwanza nyinyi kama mna tofauti na wale watu, mimi watu utakuta mimi marafiki zangu. Ushaona eh? Kwa mwisho siku mimi siwezi nikagombana. Cha kufanya nyinyi muongee nao, mimi nitaenda nitawapa kazi. Situko kwenye management. Kwa ina maana nini maana management? Kingine ni kusaidiana. Sio kwa sababu wewe uko kwenye management basi kila kitu utafanya. Kuna vitu vingine inabidi wewe pia utoe wazo lako umsaidiane ili muweze kumove. Kwa sehemu fulani hawaelewani labda na watu wangu, mimi naelewana nao, namaliza hilo swala. Wala hata wasipohusika. Kwa hiyo mimi waga sipendagi kwanza kugombana na watu. Sinaga beef na mtu yote kwenye media. Miaka yote. Naheshimu media, naheshimu DJs wote. Yeah.
Zenji Boy, mimi nina swali kwako. Wewe umetokea Zanzibar. Bana, Zanzibar tunavyojua ni eneo la mahadhi fulani ya kistaarabu sana. Na wewe unafanya mziki wa Bongo Flava. Tunajua kule Bongo Flava ipo, lakini nataka kuzungumzia kuhusiana na support. Support ipoje kwa kule Zanzibar, labda kwa familia je, au kwa jamii ya kule inazungumziaje ukikompea na huku?
Zanzibar nadhani ni sehemu katika moja kati ya sehemu ambazo zimeanza mapema masuala ya sanaa Zanzibar miaka mingi sana. Kwa hiyo utamaduni wa Zanzibar umebase kwenye dini ya Kiislamu. Kwenye utamaduni kidogo ni changamoto masuala ya sanaa, lakini in general manake sanaa ilianza zamani, manake ilipata support mapema, na mimi binafsi kwenye familia yangu nimepata support tangu nikiwa nakuwa, wameona kwamba this guy ana talent na anaweza kuwa mwanamuziki, lakini in general niko hivyo mazingira yetu. Mara tuna changamoto ndogo ya kitamaduni kwamba masuala ya sanaa kidogo changamoto, mara hakuna uoni wasanii wengi kuibuka kutoka Zanzibar, kwa sababu hata yeah, huo uzao wenyewe wa hizo talent maana yake unakuwa unakuja time by time kulingana na culture.
Beka, kwenye management yako nje ya wewe na Zenji, kuna wasanii wengine ambao hawapo katika interview ya leo lakini ni wako pale lebo?
Hey, wapo wasanii, kuna Brand Boy, wapo wengi so, lakini meneja mwenye Mashmari angekuwepo ndo angejibu vizuri. Sasa nafikiri siku nyingine pia mnaweza mkaonana naye atajibu hilo swali.
Sawa, kwa kumalizia tu nataka tuizungumzie nyimbo yako mpya Beka. Tayari naamini umefanya media tour na uko kwenye media tour sasa hivi. Support ya watu the moment unaenda radio, unaenda TV kama hivi unakuja kufanya interview TV, alafu ukirudi zako mtaani, support ya watu unaionaje kwenye mziki wako? Mziki umehamia YouTube siku hizi wanasema. Yes, kwa unaonaje watu wanapopanda kuitazama nyimbo yako YouTube na vitu kama hivyo?
Namshukuru Mungu, watu nikitoaga kazi wana support, wanapokea vizuri. So kwa hiyo ni kitu cha kujivunia pia mtaani, sababu muda mwingi tunachezea tu kama ulivyosema social network sasa hivi ndio kila kitu. Kwa hiyo kule muda wote watu wana share, watu wanafanya vitu tofauti, wana promote kazi, kwa sababu mimi mwenyewe pia unakuwa sometimes uko home unakuwa huna cha kufanya, kwa hiyo inabidi ufanye kazi zako mwenyewe. Ndio kwa sababu muziki ni kazi yangu, ndio maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema tu nikae eti nisishike simu nisifanye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kazi inatembea na inafanya vizuri. Yeah, ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Haina noma. Ungekuwa umepewa nafasi ya kushauri hii industry ya Bongo iweke tuzo, unafikiri kuna wasanii wangapi wangekuwa wanachukua tuzo kila siku?
Yaani wewe ndo ni jaji, unapewa ujaji pale, alafu bana tuzo zimerudi Bongo, tunaweka tuzo za aina fulani hapa na sisi tuna BT yetu hapa. Unahisi wasanii wangapi kwa game unavyoiona na aina ya muziki ambao wanafanya kwa nakomba sana tuzo kila siku?
Kwa miaka hiyo ingechukua wengi sana. Miaka hii mitano hii tangia hapo ingia Magufuli, muziki kwa umechange sana. Watu wengi imesikika, kazi nyingi. Zingekuwa kuna tuzo, na maana watu wengi sana wangechukua tuzo.
Sawa, tuzo zinakuwaga na Best Male of the Year. Hebu tumpe Best Male of the Year tuzo yake hapo. Kuanzia 2015 mpaka hii 2021 hapo.
Best Male of the Year mimi ningempa Konde Boy.
Mpa Konde.
Yeah.
Why Konde mzee wangu?
Mimi kwenye maisha napenda mtu anayejiamini, mtu anayefanya kazi, mtu ambaye ana attitude, ana msimamo kama mwenyewe alivyoimba nyimbo yake. Kwa hiyo napenda mtu nikimwona vile, kwa sababu Konde Boy sisi kama ni kaka zake. Kwa sababu kwenye game tumeanza sisi kabla yeye. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana anavyovifanya. Napenda mtu anatakiwa wasanii waige mfano wake yule pale. Msanii inabidi ujiamini. Yeah, Konde Boy ni mtu ambaye yuko makini sana na kazi zake. Sio kwamba hamna wakali, wapo wengi. Lakini nimependa movement zake kuanzia 2015 mpaka sasa hivi. Yeah.
Kipindi tuko kwenye gari tunakuja na mwanangu hapo Precious aliingia YouTube alafu aliingia Instagram akaandika Beka Title, wakaja kina Title kibao, yani mzee Beka kazama title kibao mule ndani. Hebu sisi tunakupataje sasa OG account yako ya Instagram na YouTube?
Account, YouTube natumia Beka Title, lakini Instagram natumia Beka Title underscore TZ, YouTube Beka Title underscore TZ, Facebook Beka Title. Yeah.
Bana ndo iko hivyo bana, wale wakina title kibao wale ni watoto wa mzee Title mwenyewe yuko hapa. Zenji, wewe tunakupataje huko?
Bana, mimi nasomeka kwenye YouTube kama ni Zenji Boy, lakini Instagram Zenji Boy TZ, Twitter Zenji Boy, Facebook Zenji Boy and everywhere. Nadhani uko sijui TikTok wapi kote huko ni same.
Same. Aina noma. E bana, hii ni Bongo Exclusive. Asante sana ambao ulifuatilia kuanzia time ya mwanzo kabisa tunaanza interview yetu mpaka kufika hapa. Mimi naitwa Musa_the baddest presenter, niko na Precious Minor. Kupitia Instagram unaweza ukaandika Bongo Exclusive, Facebook Bongo Exclusive na YouTube channel yetu pia Bongo Exclusive. Usisahau kusubscribe. Kupitia IG mimi natumia Musa_the baddest presenter na Precious.
Mi wananiita Precious Minor, na kwenye Instagram natumia the same Precious Minor.
Kwa kumalizia, mimi nataka nipate neno moja kutoka kwako Beka Title kwenda kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi. Unawaambia nini watazamaji na pia hawa wanaokutazama naamini kabisa ndo mashabiki zako?
Mi bwana naambia mashabiki zangu sasa hivi kama mama alivyosema, anasema nini, kazi ziendelee. Kwa hiyo mishe ziendelee, kazi ziendelee, tupige kazi. So mimi nawaahidi kazi nyingi zinakuja, kuna EP zinakuja, kuna album, kuna vitu vingi, kuna video pia. Ngoma yangu mpya inaitwa Umeniacha, usisahau kusubscribe kwenye account yangu ya YouTube. Yes. Vitu vyote viko pale.